Naam, na jina langu ni Adrian Suleimani. Ninatoka mwambao wa pwani Mombasani kule.
Ate mwamba wa?
Mwambao wa pwani Mombasani.
Oh, Mombasa.
Na Mombasa kule.
Ah, good, good. Kumbe wewe tu ni wa hapa tu chini ya mnazi.
Hapo chini ya mnazi hapo.
Okay.
Naam.
Hey, na kweli kwani Mungu, kwani umeniwashiria? Hii biashara, hii mambo ya kuwa mchungaji ni ngumu sana sasa. Watu watoi pesa, watu wafanye nini? Aibu gani hii ati nataka nifungiwe nyumba sasa? Hai. Hai. Kale ka kijana si nilikaona jana kwa kanisa. Na venye nilisema wageni wasimame niliona kamesimama. Kijana mdogo hivyo anaendesha gari mzuri haje? Hai. Hai, hai, hai. Hapana wewe. Ha vijana wadogo hawa ni wapi wanatoa pesa? Mtu anaendesha gari mzuri mpaka kuniliko. Hey, hey. We. Hapana, hapana, hii lazima ni biashara chafu wewe vijana wanafanya. Kijana mdogo hivyo hawezi kuwa na gari mzuri hivyo. Na nilijua ile jana kuna envelope ilitolewa mzito sana. Lazima huyu kijana ndiye alitoa. We. Naona amekuja kuniona. Wow. Kweli wewe Mungu husahauiki watu wewe. Huh? Yes. Karibu, welcome, welcome. Ah, ndugu, habari yako?
Naam. Tulivu sana sana, nashukuru.
Keti, keti.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu. Mimi nakwambia Mungu anatumaga watu wakati uliopo.
Naam, naam, naam.
Yes, yes, habari mzuri?
Tulivu sana. Mimi nimesema tu nilikuwa napita, alafu nikasema acha nije nikusabahi kidogo, nikujulia hali kwa sababu jana ulitupa neno vizuri.
Yes. Okay. Mimi nasikia hata wewe sio Mkenya. Hiyo kitu unaongea si ya Wakenya hapa. Sisi hatuongeagi hiyo.
Mchungaji, mimi ni Mkenya.
Hiyo ni mzuri sana ndugu.
Naam.
Sasa jana nakumbuka nikisimamisha watu ulisimama kama mgeni.
Naam, ni kweli nilisimama kama mgeni. Naam.
So wewe ni mgeni.
Mimi ni mgeni haswa, lakini nitakuwa naja kila siku.
Mgeni. Hiyo ni mzuri sana Suleimani. Mimi nakwambia natakaga sasa vijana kama wewe kujoin kanisa yangu.
Naam, naam. Naam.
Unajua nikiwaona mimi hata nakuwa encouraged kanisa kuna mahali tunaenda.
Bila shaka. Naam.
Unajua kuna sometimes watu wanakwamaga, mnakwama, mnakwama, msogi mbele, wageni wakuji kwa kanisa, kwanza wageni kama wewe.
Naam. Naam.
Unaona hata venye umeng'ara.
Asante, shukrani.
Hii koti hata this coat looks very expensive.
Naam. Thank you so much.
Hata hako kachati unajua nasemaga ukitaka kujua mtu ako na kakitu unaangalia saa.
Naam. Yeah.
Hata hii saa nikiangalia inanikalia very expensive watch.
Ni Mungu tunashukuru.
Ni Mungu, ni Mungu.
Naam, naam.
Mimi nakwambia naona nikikuangalia hivi naona baraka umemwagiliwa.
Bila shaka.
Hata venye unametameta mi naona unametameta vizuri kabisa.
Tunashukuru Mungu lakini.
Lazima tushukuru Mungu.
Naam.
Sasa ndugu, nimeona pale nje umekuja na machine.
Naam.
Unajua wewe ni kijana mdogo hivi na unaendesha machine mzito hivyo, inani encourage sana. Wewe umeniambia ni mgeni, lakini sasa kitu nataka tufanye, mayouth wangu.
Naam. Naam.
Mayouth wangu wako na chairman mwingine amelalia sana kichwa.
Naam.
Yaani amelaza sana. Na nikikuangalia wewe unanikalia kijana.
Naam.
Sasa kwa njia leo saa hii venye tunaongea hivi, nimekupatia uchairmanship wa my youth. Wewe ndio nataka uache kucontrol my youth. Unajua ni vizuri my youth wakiona mtu kama wewe, mtu anaona mbele, mtu ana mali zake, wanakuwa encouraged hata kusonga mbele, hata kufanya mambo makubwa kuliko nimewekea kijana hapo, kijana amelalia sana, anaishi kwa bed sita.
Naam.
Kijana hata afikiriagi mbele. Huyo ndiye chairman wao. Sasa wewe ndio nataka sasa u take over the chairmanship.
Kwa waone mwangaza wa kesho.
Yes, yes, yes. Ndio?
Naam, naam, naam.
Hata hiyo Kiswahili itawa encourage sana. Unajua si vijana wengi wanaendesha machine kama ile nimeona ukichuka pale nje. Si wengi, si wengi.
Mchungaji, najua si wengi, lakini
Mimi hata kwaja kidogo, hata unafanya hata kazi wapi?
Mchungaji, mimi huwa nafanya kwa car wash.
Oh, sasa si unaona sasa vijana kama nyinyi sasa ndio tunataka watu encourage.
Naam.
Unaona mtu kama wewe mdogo hivi uko na car wash yako. Hata inamaanisha hata uko na car wash mingi sana.
Samahani, sina car wash, lakini nachomaanisha ni kwamba mimi huwa naosha magari pale. Mimi nimeajiriwa pale.
Unaotaka
Kwa car wash haswa.
Oh, umeajiriwa?
Nimeajiriwa pale.
Haina shida, hiyo inamaanisha hata hiyo car wash basi ni car wash nyingine kubwa sana, sababu car wash ufanye aje kazi kwa car wash na unaendesha machini kama ile tu? Inakaa you are a very tough man.
Mchungaji, ni ukweli, lakini hilo gari haswa nimefanya tu kuliiba dakika chache. Ni la mteja tu amekuja pale, ni vile tumezoeana kidogo. Nimefanya tu kuliiba dakika chache, nikasema acha nikupitia hapa, nije nipitia hapa nichukue Biblia yangu. Kumbuka jana nikiwa mgeni niliacha Biblia. Nikapita kule reception nikaambiwa Biblia zikiachwa kanisani huwa zinaletwa hapa. Ndio maana nikasema acha nichukue gari kidogo nikimbia hapa nije nichukue Biblia kisha mimi niondoke kazini tafadhali.
Ati umesema unafanya kazi car wash?
Mimi nafanya kazi car wash.
Ile gari ni ya muombo.
Hilo gari nimefanya kuomba, ni la mteja ukweli.
Sasa ndugu, tufanye hivi. Hata Biblia yako ni hii, si ndio?
Naam.
Unajua hata nachangaa hii Biblia kidogo hivi. Mtu Biblia unanunuaga Biblia kubwa. Tufanye hivi ndugu tafadhali. Amuka hapo kwa hiyo kiti yangu tafadhali.
Naam.
Sababu naona unanimalizia kiti. Unanimalizia hiyo kiti. So tufanye hivi. Tafadhali, sikiza tafadhali.
Mchungaji.
Hiyo mambo na chairman nimekuambia, hiyo ni mambo nilikuwa nacheza. Hakuna mambo ati oh sijui ati wewe ni my chairman wa vijana. Wewe utanipotezea vijana. Kama gari ni ya kuomba kumaanisha hata hizi nguo umevaa ni za muombo.
Lakini mchungaji, Mungu huleta.
Sitakaki watu wanaombaomba. Kwanza kama nguo unaomba, unaomba aje nguo? Hapana, tufanye hivi tafadhali ndugu, jipe shughuli na tafadhali usiwahi kuja kwa ofisi yangu kama hauna appointment.
Mchungaji, Mungu huleta.
Toka kwa ofisi yangu tafadhali ndugu. Na tafadhali usiwahi kuja this office without an appointment. Kijana kumbe kanaonekana kamutu kameng'ara, gari ni ya muobo pia. Hai, lakini Mungu, hawa washirika ni wagani unaniletea kwa kanisa? Washirika hawana kakitu. Tutapelekana na wao washirika wapi?